T'adorer. Pour t'adorer, Seigneur Jésus. Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Alléluia. Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Alléluia. Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus?
Amen. Amen. Nashukuru Mungu ambaye ametupa tena nafasi hii ya kuonekana mbele ya watakatifu. Simama mbele yenu hivi ni kupewa na Mungu. Kwa Mungu ambaye amenipatia nafasi hii ninamshukuru. Lakini pia nashukuru baraza, mchungaji na wazee, asante kutupa nafasi hii. Amen. Kama vile mlisikia, tunakuwa na mke wangu hapa. Naweza tena kusimama. Nibarikiwe jina la Bwana. Huyu ni mke wangu. Sasa haonekane vizuri. Asogee hapa mbele. Nawaza mnamuona. Tunakuwa naye watoto sita. Tunakuwa na wabinti wawili pamoja na wavijana wanne. Na hii tunasema asante kwa Mungu. Nawaza mumupe mikrofoni pate nafasi ya kuimba. Na kijana njoo na wewe. Tunakamata namba ya 157. 157.
Amen.
Soma kitabu cha Kutoka sura yake ya 33. Tunaanza haya ya kwanza hadi 17. Kutoka 33. Tunaanza haya ya kwanza hadi 17. Karibu kwa msomaji mzuri, tusomeni. Amen.
Kichwa ya neno letu, tafuta kukubaliwa na Mungu. Tafuta kukubaliwa na ile ndiyo iwe hitaji lako. Mama uliye hapa, baba uliye hapa, kijana uliye hapa, taka sana kukubaliwa na Mungu. Soma kama unaangalia mazungumzo ya Musa na Mungu, unakuta kitu pekee chenye Musa haikuwa anatafuta ni kibali tu ya Mungu. Libarikiwe jina la Bwana. Kibali ya Mungu. Unasikia maneno Mungu anaanza kusema na yeye, na nilisikia mama yuko anaitikisha. Ni kweli kibinadamu, so unasikia ni maneno mazuri, maneno mazuri. Kusikia utafukuza muhivi, kusikia utafukuza muyebusi, kufukuza utafukuza, utafukuza. Maneno mazuri. Neno nitakupatia. Haleluya. Nitakupatia. Lakini kule katika yale maneno kuna neno linapatia Musa maombi. Hasa pale kwenye Mungu iko nasema yale yote nitayafanya kwa sababu, ya lile neno nilisemaka na Ibrahimu, kwa sababu ya yale nilisemaka na, lakini haiko juu ya hawa. Musa anakuja kugundua tuko naenda pata vitu ambavyo haviko vya haki yetu. Tuko pamoja? Na sababu ya hii ndiyo maana Mungu anasema mimi nitawapa nchi, nitawapa kila kitu, lakini sitakuwa pamoja na nyinyi. Musa anagundua kwamba neno hili la Mungu kukataa kuwa pamoja na sisi, kisha atupatie vitu, wakati vita ya vile vitu itatuinukia, nani atatupigania? Wakati tunapata kitu kutoka Mungu na Mungu hakuye ndani ya kile kitu, utakapokutana na majaribu juu ya kile kitu, nani atakupigania? Ndio Musa anasema hii habari ni habari mbaya. Haleluya. Ni habari mbaya. Njoo anageukia mkutano. Na ninashukuru na ule mkutano. Mkutano nao uliposikia namna Mungu anakataa hataenda pamoja na sisi, Biblia inasema namna gani? Mkutano wote ukavua vitu vyao vya uzuri waliokuwa navyo. Haleluya. Haleluya. Na kilio kikaanza. Wanaona mahali wanatoka na mahali kwenye Mungu anakuya katalia hataenda pamoja na wao. Wanakuta kwamba maadui walio mbele yetu watatuangamiza. Maana mwenye alikuwa mlinzi wetu anakatala kwenda nasi. Mwalikuwa mtetezi wetu anakatala kwenda nasi. Haleluya. Mwenye alikuwa jibu ya matatizo yetu anakatala kwenda nasi. Sasa Musa anaanza maombi. Tuko pamoja? Anaanza nini? Lakini Biblia inasema hivi, kulikuwepo na hema ambalo likatengenezwa liwe hema la kutafutia hapo uso wa Mungu. Tuko pamoja? Na lile hema seme liliwekwa kusudi kila mtu mwenye atatafuta shauri kwa Mungu aende kwa lile hema. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na watu wengi wanasema kwa leo haya mambo ya makanisa inahusu kila siku kanisani, kila siku kanisani. Haiko sisi ndio tulivianza, bilianza zamani. Ikawekwa hema watu wakuwe natoka kuma nyumba zao, watoke kuma kazi zao, wafike pale kuja kusikia neno la Mungu ili liwanyoroshe na kuwaingiza tena kwenye mstari. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Sasa tunasoma Mahali sasa Musa alikuwa mtu wa pekee ambaye alipata kibali ya pekee kwa Mungu. Ni vile tumesomewa, alipata kibali Musa na Mungu kama vile mtu anavyozungumza na mwenzake. Haleluya, haleluya! Sina we Mungu akupatie kibali sawa ile, nasema sakupe kibali sawa ile, ukuwa unazungumza na Bwana. Ya. Haleluya, haleluya! Usitoke bila sauti ya Bwana kwenda katika mambo. Usifanye mambo bila sauti ya nani? Sasa katika sasa ile kibali ya Musa njo anaweka hapo ili ombi la kumwambia Bwana, nasikia unasema niondoke na watu, nasikia unasema niende na watu, lakini mpaka sasa haujahakikisha kutuambia nani unatupatia aende pamoja na sisi. Lakini mnakumbuka kule juu Mungu alisema nini? Nitatuma malaika wangu aende pamoja na sasa. Hatuko pamoja. Musa anasema nataka nihakikishie. Haleluya. Useme nani unatuma twende naye. Naye Mungu anasema nikisema nikuye tu dakika kidogo katikati ya hawa watu, sababu wako na shingo ngumu, nitawaangamiza. Tuko pamoja? Lakini Musa anasema Baba, haleluya, hii kibali yenye niko nayo kwako haitaishia tu kwangu, lazima niombee wengine nao. Na mimi nakutakia mama, ombea jamaa lako lipate kibali kwa Bwana. Nasema ombea watu wa nyumba yako wapate kibali kwa Bwana. Pana kuishia katika maisha ya imani yenye ulisimamaka peke yako katika jamaa la watu makumi na wewe peke yako njo nani? Omba, omba. Mungu angali na namuna ya kuwaokoa hata watu wote wa nyumba yako. Hii itakuwa furaha yako kichua kwamba mimi njo nilianza mwa hii njia, na kupitia mimi njo mimi naona ndugu zangu nao wanakuja, watakuwa na heshima ya pekee watakupatia. Biblia inasema hivi. Sasa mwa ile mazungumzo yake na Mungu, si ndio anafika kwa lile neno, anasema kama wewe hautaenda pamoja na sisi hatutafanya nini? Hatutatoka hapa, hatutatoka hapa wewe Mungu usipoenda pamoja ya. Libarikiwe jina la Bwana, libarikiwe jina la Bwana. Naye Musa anasisitiza, anasema hivi, itajulikanaje kwa mataifa kwamba sisi kweli ni watu wako? Haleluya! Kama wewe usipoenda pamoja nasi, mataifa watatambuaje kwamba sisi? Maana vitu vyenye uko na ahidi kwetu havitoshi, so wako navyo, wako navyo, lakini kitu pekee chenye hawana wewe mu maisha yao. Kitakachotutofautisha sisi na wao ni wewe kuwa pamoja nasi. Ile lazima utaijua mama. Usifikiri kwamba watu watakuamini juu ya mavazi. Unajenga nyumba, unajenga nyumba na unafikiri ndio maneno utatisha nayo watu. Wapagani wako kule wamejenga za zinazidi hata kwanza ile yako ni uchafu. Uchafu. Tulikuwa na mke wangu Lubumbashi, na mtu mmoja anaenda kutukeresha tu. Tulikula nini na wewe? Si mkate tu banatia kama buma. Niliona unakunywa kama ji, mimi nakunywa Red Bull, na mwisho mtu anatosha dolari 350 analipa. Bibi yangu tu aliulizaka.
Hata njo nini ajabu tunakula hapa. Mtu anatosha dolari 400 anapana, banarudisha 50. Kwanza na lupango yake tulikuwa nakaa hapo, ile 50 ndio inaanguka tena. Bibi yangu ndio alilalaka na ile 50. Asubuhi anamlamukiza hayo, iko sawa haiko. Na ulishakula mkate ya dolari 350. Hii niko nawaambia, nashukuru sababu kuna mambo nitasema na yeye yuko pale. Mimi sitaki nikupe shuhuda ufikiri ninatengeneza tengeneza maneno. Kama niko nataka kijana uliye hapa, binti uliye hapa, mama uliye hapa, baba uliye hapa, mwenzangu mtumishi uliye hapa, jua kitu pekee utatafuta mu maisha yako ni uwepo wa Mungu mu maisha yako. Acha kutia macho yako kwa vitu, maana hata ukiwa navyo havitatisha watu. Hata ujenge hautatisha watu. Kitu pekee kitatisha watu ni uwepo wa Mungu. Haleluya! Mungu kuwa pamoja, ile tu, ile tu. Na Musa alijua Mungu kuwa pamoja na sisi. Haleluya! Ndio kitu pekee kenye mataifa hawana. Na ule Mungu akiwa pamoja na sisi, ana uwezo, ana mamlaka ya kufanya vitu vyenye mataifa hawawezi kufanya. Mungu atavifanya na sisi. Libarikiwe jina la Bwana. Libarikiwe jina la Bwana. Na hivi katika usiku na hata hivi niko napanda mlima huu, njoo picha hili nijilia, naona namuna mke wangu tunatoka naye Lubu Kasai, ilikuwa Kasai, tutaondoka na kumbe aeroport ya Kasai haikuwake na nafasi za watu kukaa kwa kuchunga namuna wataenda. Nifasi kuna joto ya ajabu. Sasa kulijengewaka tu nyumba moja, ile nyumba nani anaingiaka ndani ni president tu, wala ministre wala general. Lakini nyinyi wengine wote hata kuwe na mali yaye utaingia kumustari, jua takupiga pale mpaka ngisi ya vio itafanya nini? Na ajabu ile siku, kumbe sisi tutalamukia pale na saa 3, ilikuwa saa 3, saa 3, saa 4, saa 4, kumbe na avio itaondoka na saa 7. Na ilikuwa siku yenye kuko tu avio mbili, yenye taenda Lubumbashi na yenye taenda Kinshasa, na aeroport itafungwa, itaanza kujengwa, haita. Acha nikuoneshe heshima ya kutembea na Mungu. Ndani ya nyumba yenye tulikaa ndani juma 4 5, juma 5, ilikuwa nyumba ya generali. Tuko tunakula meza moya na generali, tuende mtu gari moya na generali. Na ile siku anasema pastor, hamutatoka mwa hii nchi leo kama kutokutumika sitatumika. Lazima niende na nyie nione namuna muna. Wewe na ulishasindikizwa na generali. Huyu mke wangu sikwabo kaza roho pembeni na maji. Mi mwenyewe si kwetu hapa kuchai. Kwa tulianza na maisha si pembeni yenu hapa kwa mama Sango. Sasa mara hapo unasikia generale iko anasindikiza mwenye alikuwaka mvuta bangi. Iko nasindikiza mwalikuwa nalala kumameza musoko. Iko nasindikiza mwalikuwa nalala mumakioske. Generale iko nasindikiza mwenye alikuwa nashoteana mamai mu restaurant, uchunge mule mumavyakula wa kuacha njoo na wewe ukule, si njoo mie.
Huyu Mungu ukitembea naye, haleluya, Mungu anaheshimishanaka, Mungu anapanaka kibali. Na generali anavala teni, na escort yote biko pale, kila mtu mbele, pasere uende foto, mbele pasere uende foto. Mke wangu yuko pale, mtu wa wapi? Naye anabebewa sakoshi, anabebewa sakoshi, na mimi nabebewa sakoshi. Na generali anasema mtu gari moja ndio tutaenda ndani, mpande pale. Yeah. Intendant wa gouverneur kwanza aliniambia aseme yeye ndio alitungaka ile wimbo, sitaogopa kitu mgeni duniani, utunza ndege ndogo na mimi ka. Unaona ile wimbo? Yule bwana ananiambia yeye ndio alitungaka ile wimbo. Intendant naye anatoka kule ku bureau ya gouverneur, naye anakuya nisindikiza. Tuko pamoja? Sasa tunafika pale, kumbe ndio siku assemblée ya kule tafungula, directeur wa RVA iko kule, tunasimama pale kama dakika 30 hivi. Kumbe habari zinafikia directeur wa général iko anasafiri na alishafanya miniti ma, kumbe haiko yeye ndio anasafiri. Directeur alikuya licho njo. Mkubwa anakuya, pardon, pardon, chef, sikukuwa najua, nilikuwa nawaza tutakuwa pamoja kule kwa assemblée, kumbe utasafiri leo. Aseme hapana, pasteur ndio kuna safiri. Tunaelewa alikuwa na séminaire huku hii siku zote. Ya, pardon, pardon, ninawakosea. Njo kuenda kufungula ile bureau. Haleluya. Mke wangu anakumbuka neno général aliniambia. Anasema, pasteur, aone kama kutumikia Mungu ni ya maana. Unaona pale kuna ikala nyuma ya président, ministre, eh? Wala nani njo banaikalaka pale, lakini wewe juu ya Yesu tunaikala pale na bibi yako. Ajabu njo hii, si munanishindisha bila kutumika. Wewe tembea na Mungu wewe. Vitu mingi uko naambiwa unasikia sawa hadisi. Haiko hadisi, biko. Na kuna wengi wataona hata zaidi ya hivi niko nasema. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Sasa na shi tunavimba mwa ile. Ule chef njo iko nakuya, awakishe climatiseur, pasteur inafika mzuri. Inafika unasikia bila, mvuta bangi wa jana. Mulala kumameza wa jana. We tamani tu kuwa na Mungu. Ndani ya Mungu utapata heshima yenye haungepata mudunia. Inafika saa 7. Général anasema sasa, pasteur, munanishindisha leo bila kazi. Lakini basi hatutachunga kwenye ile mstari itaisha. Mkuye niende niwapandishe mwavio. Sasa général mbele, shie ndio tunakuwa. Wewe ulishapata heshima ya vile wewe. Nataka kukwambia Mungu ile heshima iko. Mke wangu ni shahidi. Iko pale. Aliona namuna wanafukuza watu yote kumustari, fukuza na ba mafranga, na basomi, na ba fukuza, fukuza, général apite kwanza. Kumbe mie njo général mwenye niko nafanya nini? Wapendwa katika Kristo, wakati wote tuko na uwepo wa Mungu mu maisha yetu. Haleluya! Kila ngazi yenye utakuwa naingia hapo ya maisha, Mungu atakuvalisha picha ya ile maisha. Katikati ya wakubwa, Mungu atakufanya na wewe mkubwa.
Katikati ya matajiri Mungu atakufanya na wewe nani? Mumasomi hata haukusomaka, Mungu atafanya namna gani? Iko sawa, tuko pamoja. Tuko pamoja. Na sisi tunavimba pale. Ya, haleluya. Sasa Lubumbashi tuko tunaenda. Tutafika kwa nani? Ule mkubwa anasema nilishamaliza mambo yenu yote. Tuko pamoja. Nilishamaliza mambo yenu. Tulipanda mwavyo na mke wangu, watupokee na heshima, watupokee na heshima. Hakuna sanfra yetu yote mkonte ya nani? Yapana tena ya generali, inakuwa mkonte ya Mungu weye. Basi unikamate mimi na generali, tunachangia masomo naye, tunachangia cheo naye, franga ndio tunachangia naye. Mkonte ya nani? Muba generali na wana kufanya kwanza generali. Yako grade haionekani na macho ya nyama, meiko. Ah, haleluya. Haleluya. Sasa tunafika Lubumbashi. Kumbe mizigo yetu ilienda mwavio yenye ilienda Kinshasa. Na sisi tunafika pale Lubumbashi, basi hatujue tuende wapi, tunabakia pale. Kumbe kuko mwingine aliitwa pale, naye ni mkubwa na anakuwa anatayarisha mtu gari ya kifahari. Na picha zetu iko nazo mara moja. Hivi tuko tu tuna nani, na mimi naona mtu anachomoka. Okay, ni Pastor Bisimwa, ni Pastor Bisimwa. Ah, okay, mama lebo, mama lebo. Kamata mtoto, kamata. Mimi naambia baba tafadhali, tungali tunachunga. Aseme hapana. We na we na we mnabakia hapa. Banasema ile mizigo itafika kama saa 3 za usiku. Mwe mubakia hapa. Saa ngapi mtu anaachwa pale? Saa 9 mpaka saa ngapi? Sasa twende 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 twende. Tuchomoke hivi kabambi ya mtu gari ya kifahari. Na mimi niko na vimba mule ndani, nasema mkonte ya nani? Tembea na Mungu mama. Mungu muko heshima. Ah, haleluya. Mungu muko mama. Tunafika mlupango ya moto. Kumbe kuko lupango na we acha wewe. Ungali unajenga kanyumba hapo kanakupa kiburi, haupendi kuingia kanisani, haviko manivo ya hapa. Nyawera hii Nyawera. Mfasi unafika Nyawera iko uchafu tena mu. Na ile tu inaanza ingia fila kule haiko. Fika hapo tutie moyo. Sio tuliomba na wewe. Tukikuona na sisi tunapata tena matumaini. Tunajua aliyekukumbuka atatukumbuka na shie. Si kwanza mwenzetu ndio alikuwa tabani kutulikwa, hamuko naona. Ule Mungu angali atafanya nini? Sasa unatukimbia wewe, tutapata ushuhuda wako. Wengi tuko tunawaombea baraka kidogo na anapotea, kule inakuwa kufumbi, kule inakuwa kumatope, mwende mnajua nivo yangu, nivo ya nivo gani uko nawe? Gani uko nayo? Gani uko nayo? Sisi hatuombe Mungu ashushe mtu. Sisi tunataka ule mwaliinuka, mwalibakia, Mungu ameinue zaidi. Si nilisema hapa, wewe utaenda kusikia wivu, basi Mungu mwalimupa ya. Angali tu ana. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Usikuwe na waza kwenye Mungu alikugusiaga kuliisha. Wewe endelea kukuya tukuone. Nibarikiwe jina la Bwana. Kiwango anakumbuka. Tunafikishwa mlupango, nuna lupango ya kifaru, nune bibi maimbwa ya kizungu. Juu ya kwanza kunaona imbwa iko sawa mbuzi. Ndio inalishwa kama Ndio nilikia kugundua hivi ndugu. Kumbe wenzenu si huko unaona timi mfua unasuli hemia vya ajabu. Imbwa ya imbwa biko. Anatuingiza mnyumba. Anaambia mama, sasa mama, saa hii mjisikie huru. Hii nyumba iko hapa kwa ajili yenu. Na mjisikie huru. Kila kitu mtataka kukula mkwe mnasema. Mkwe mnafanya nini? Si ndio ya kwanza niliona mimi naletewa dendo ye wote bali mupiga bali mudendo ye mie tu na nani na mke wangu wanamutia pale kwa mama anakumbuka. Banaleta kabambi wa bakuli yote na yalamu wa bikwara wa mzima mzima kikwara ye huyu wa mzima kikwara ye wote na yala kama bikwara ngapi? Hii mimi sasa tunataka kulia malipizi hapa. Na nyumba wanatufungia ndani, kumbe mila ya wale Waluba. Vile aliweka ile chakula vile mukule, kama mtalala muko nakula ya maana tu mfanye nini? Sasa mimi nakuuliza we mwenye kakuku, si kakuku ka dolari 5 huko nakafanyia nani ya dezuru, mwende mnakula ile kuku bo tena kwa watoto ngapi? Watoto kenda, we peke wa 10, bwana wa 11, kuku moya mnefanyia benzako wangali napana dendo mzima, na nakwambia iishe, watafanya ingine. Basi nilimaliza hata mgunu moya. Mke wangu unasema unapenda chakula tu hauyaiona. Hauyaiona. Nini niko nataka kusema? Wakati wote uko natembea katika uwepo wa Mungu, kuna mahali Mungu atakufikisha. Hata kama ukiwa mnyonge, Mungu atavaa ule unyonge wako, na katikati ya wenye nguvu Mungu atakufanya na wewe mwenye nguvu. Haleluya! Katikati ya matajiri Mungu atakuvalisha na wewe sura ya utajiri. Libarikiwe jina la Bwana. Katikati ya wasomi Mungu atakufanya na wewe. Uko natapika ka Fransika yulu yulu na mtu anakuona sana ni kawa. Kumbe malaika anakapita ndani. Usichekelewe na uko na Mungu. Libarikiwe jina la Bwana. Libarikiwe jina la Bwana. Nafika niseme na mtu hapa. Hitaji kubwa unatakiwa kuwa nalo. Hitaji sana uwepo wa Mungu maisha yako. Huyu Mungu akiwa pamoja na wewe, njoo anavulaka mtu umasikini. Haleluya. Nasema anavulaka mtu nini? Iko sawa, tuko pamoja. Huyu Mungu hata walisemaka maneno gani ya laana kwako, na Mungu akisema anaingia mu maisha yako, njoo anageuzaka, anageuza, anageuza laana za ulisemewaka miaka na miaka, Mungu anageuzaka baba. Ghafla tu hivi, wewe mwenye ulikuwa wakulaaniwa unakuwa baraka. Kwenye watu walisemaka hautafika, wanaona unafika hapo. Mimi walisemaka hautapata, wanaona unavipata. Safari za walisemaka hautafanya, wanaona unaanza zifanya. Ndoa yenye walisemaka hautapata, wanaona na haleluya. Haleluya. Niko na imani. Huyu Mungu tuliamini hapa Kabuye, njoo huyu huyu Mungu mwenye Musa aliamini. Na Musa alijua nikienda na huyu hakuna kitu kitasimama mbele yangu. Libarikiwe jina la Bwana. Nikienda na huyu, si ndio vile tuliimba, atatufikisha.
Hata si tuliimba vile. Haizuri kama tunasafiri katika zoruba ya nini? Eh? Si kila mtu iko na yake zoruba iko napitia. Ile kukosa yako kazi si zoruba ile uko napitia. Kila kitu uko nagusa hakifanyikio si zoruba ile uko napitia. Ile magonjwa yenye haipendi kutoka hapo si zoruba ile uko napitia. Eh? Lakini acha nikwambie, hatokutane na zoruba ya namuna gani, kama Bwana yuko pamoja na wewe, katikati ya zoruba atakupasulia njia na ngambo utafika. Haleluya! Kwenye Mungu alisemako utafika, utapafika. Iko sawa, mnielewe mzuri. Wenzetu hao wanasumbuka sumbuka, na mimi niko naona kama ni kutokujua tu. Kamata mama yani unasemea semea hapo, basi maisha yetu shieku kumayani. Unakia kuuzika kuma milango yetu, basi maisha yetu iko pale. Kama ni ngali, ndoa haitaingia yako. Kama ni ngali, ndoa haitaingia. Sasa hautaona moya tu, utaona mandoa na mandoa na mandoa mpaka utatugeuzia jini. Kwa sababu anatugeuziaga jini, banatupa jina yao na sisi tutaitika ile yao. Utatuita balozi, tutaitika. Sulisha gundua kama tuko juu yako. Watoto yake hawatapataka kazi, hawatapataka kazi, hawatapataka. Wewe unajua jina lenye tuko nalo. Unajua jina tuko nalo. Unajua mwenye yuko upande wetu. Haleluya. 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 Kama aliangusha kuta ya Yeriko, huyo mama yangu uko unatetea ni nini? Huyu tuwe tukitaya jina la Yesu na bulisha sirira mara moya, mara pili tunataya na kunapeperuka mara moya. Tulimfukaka zamani, wewe unawaza mungali pale kumulango. Wapendwa, takeni sana. Takeni sana kukubaliwa na nani? Inatosha. Inatosha baba. Kibali ya Mungu inatosha. Iko zaidi ya mavazi. Nasema iko zaidi ya nini? Nakumbuka mke wangu anakumbuka. Sasa tulimaliza kusema neno la Mungu. Na mimi nilikuwa na somo tu, ni somo la kawaida tunazoea kulisoma. Kila nyoka yenye unakutana nayo kungutia hayo wapi? Ile tu neno mnaisikia ni ajabu. Kwa sababu inasemewa na huko upande wa nani? Bibi yangu yuko pale. Generali alitosha koti kumwili, koti ananipatia. Pastor, unanibariki sana leo. Unanibariki. Tuko na manyoka mingi mnatusumbua mwe makazi. Unanibariki, tutakukungutia kwa nani? Angalia kama koti itakuenea pastor. Anaenda anaivula kwenye anaivula, anakuya nani? Sasa ulivalaka koti mwana generali na wewe uko nani? Mungu tuko na heshima. Tuko na heshima. Ndio nilitaka kuja kusema na watu hapa. Libarikiwe jina la Bwana. Libarikiwe jina la Bwana. Na hukushika sana. Nimesema neno kama hili. Vyenye hauyaona Mungu sifikiri haviko, viko. Vyenye uko naomba hata haujavipata usiwaze haviko, viko. Mungu atakupa kwa wakati. Wewe chunga tu, muda wa Mungu utafika na wewe kwako. Usikate tamaa. Usitoshe miguu yako katika njia ya Mungu. Endelea kubaki upande wa nani? Lia lilia upande wa nani? Wakusemee bongo, bakia tu upande wa nani? Hato kutanane na njaa, bakia upande wa Mungu. Anaheshimisha nani? Kuna mtu anaamini hapa Mungu anaheshimisha nani?
Na we mwalimu unaamini ile? Nawaza wewe ni sana. Reginale, na wewe unaamini ile? Wewe ni sana. Mimi naamini zaidi yenu. Juu kwa macho nilishaona. Kwa macho nilisha, na wewe utaona. Nasema na wewe utaona. Nasema na wewe utaona. Kuko siku ungali utasema sawa vile Ayubu alisemaka. Ayubu anasema nini? Nilikuwaka ningali nafanya nini? Lakini mara hapa na mie macho nafanya nini? Haleluya. Haleluya. Nilikuwaka na kwamba unakuwaka Mungu wa marejesho. Wewe ndio unarudishiaka mtu haki yake. Wewe ndio unarudishiaka mtu vyenye alinyang'anywaka. Nilikuwa ningali nasikia. Naona tena watoto wananizunguka, macho naona. Mimi naamini sasa. Haleluya. Naona kila kitu changu kinarudia. Haleluya. Wapendwa katika Bwana Mungu tuliyemwamini, kuna wakati anasemaka na kuna wakati anatenda. Angali anasema na we, chunga sana vile vyenye nasema na we, vitatimia baba. Nasema vitafanya. Ningali natoka kuoa mke wangu, mnajua ile sababu ngali natoka mndoa. Si mnajua ile furaha? Lakini mimi ndani mimi nasikia niache huyu mama. Nifanye safari. Niende wapi? Mkilima ya Mazigiro. Niko pale. Na mimi naanza safari mpaka wapi? Muya anaenda Mazigiro. Unaacha mwanamke ungali natoka mndoa. Unaenda wapi? Njoo kwenye dapata ile neno baba. Iko vilime iko mule mungweshe kule. Kilimo naipanda yaswe na kutokaka mpaka na mumapua. Mbele ofe na muna gani? Kumbe hivi niko napanda, niko napanda, niko napanda, kuna mashemasi wetu wa moyo wazee kabisa. Mumoya ananiona anasema wala haiko ile mwinjilisi wetu mwalifanya ndoa wewe. Hivi mimi naingia tu mwa ile lijue. Na roho anatokota mara moja. Roho anatokota mara moja. Anasema ni hivi tu ulitii sauti yao. Hivi hivi uko unapanda hii mlima na njoo milango za safari zinafunguka kwako. Utaenda mbali. Utaenda na niko naiona. Na niko na we Mungu akubebe mbali. Na we Mungu akubebe mbali. Mungu atubariki. Uone tangu wakati ile kuna mambo yenye niko naona leo. Tangu ile wakati Mungu anasema nitaenda mbali. Mungu anasema milango za safari zinafunguka. Tangu ile leo ndio niko naona. Kumbe mtu anapandaka afio bila sanfra yake. Leo ndio niko naona. Tuko pamoja. Kumbe unaweza kupokelewa na mtu anakukulisha restaurant ya $350. Hamuna hata sanfra yako. Tena kwa leo ndio niko naona. Na hivi mwenzenu kuna mtu ameniahidia. Anasema na bado na bado. Haleluya. Mpaka niende na wewe Ulaya. Mimi nasema Mungu alishaka sema. Na mimi najua mwalisemaka ni nani? Ni mwaminifu. Ataifanya kwa wakati wake. Na wewe kila kitu Mungu alisemaka kwako atakifanya. Nasema atakifanya. Nasema atakifanya. Ya haleluya. Haleluya. Musa anamwambia nini? Si wewe peke ndio ulisemaka hii ni taifa yako. Si wewe peke ndio ulisemaka hii hapa ndio utaiachia. Hapa ndio utawaachia juu tu ya manunguniko. Hapa ndio utawaachia.
Pamoja na wewe, nataka nikwambie Mungu hata kuachia katikati ya njia. Vile tu Mungu alikuita na kuna ahadi zenye alikuahidia na hazijatimia, Mungu hata kuachia katikati ya njia, atakufikisha, atakufikisha. Namaliza. Wewe na masikio anafanya nini? Geukia aliye kuume kwako, mwambie tu Mungu hatakuachia katikati ya njia. Mwambie mzuri, Mungu hatakuachia katikati ya mtu asikudanganya zetu unakosa manguo manake hauna Mungu. Mwambie bongo yako, bongo bongo. Kwanza sasa zileta ndakosa kwa kuzitia. Mungu unachelewa kuolewa na Mungu gani? Kwa sababu Mungu akutoa. Mwambie bongo, huko ndoa na ndoani. Ndio walipita mbele yangu walipata mandoani, yangu itakuwa ndoa. Ndio maana haitakuwa njia ya kawaida. Haleluya, haleluya, haleluya! Uko kazi na kazi baba, uko webalizipata kisha miaka 10 ndio anapata hapo ka parcel. We yako haitamaliza miezi na unaanza pandisha na unaanza pandisha na unaanza pa na watu wanasema haiko bongo yake, bongo haiko pale, bongo Freemason, Freemason. Mwambie ni kweli, niko hayo wa Yesu wa nani? Akifanya vya kawaida kwangu hamtaamini mpaka afanye vyenye haviko vya kawaida. Mubarikiwe na Bwana. Leo nasikia tu niombee mtu ambaye anasikia kwamba ana manunguniko. Uko hapo na manunguniko, uko hapo ulishakata tamaa, uko hapa furaha ya kutumikia Mungu hauna hayo kama zamani. Uko hapa hauko tena mwaminifu hata katika kazi ya Mungu. Wewe ambao unajua kwamba na kutoa fungu la kumi ulikuwaka mwaminifu, ulishaacha. Sababu gani? Mambo ulikutana nao katika jangwa nimekukatisha tamaa. Leo utaombewa na utakamata uamuzi wa kumwambia Bwana, haleluya, naamua tangu leo, tangu naanza tena kukutafuta kwa furaha, naanza kukutumikia tena kwa furaha. Mambo ya manunguniko mimi natia chini. Sini hapa nawaza niliwashuhudia namuna tuliwahi kulalia seng samfra na huyu mke wangu. Si pale tuko hapa Kabuye. Unakumbuka muda uliendaka hemea shu hapa kwaka kasoko. Sensa na niko nasema uongo, si yeye ule pale. Pase. Mnyumba mubahati mlikuwa kabunga kadogo. Nafikiri kama na makala. Sasa inafika magharibi niko tu na sensa. Mama kamata ipanda pale yo. Utafute kashuka de sanfra. Kwa ile wakati sensa tafuta kashuka, utafute na mafuta kwa sanfra, utafute na kuchonga kwa sanfra, mtungeunge watoto wafe namna gani? Ye ule pale niko nasema uongo? Tunalalia shu na watoto sababu wao hawajua, wanaona tu bora tu ugali ilipita wapi. Na kesho ni ibada, mimi naenda kukanisa basi. Kwenye mimi naikala naona Balala anakuwa pastere leo. Anakuya kwenye niko eba. Bana nyambia mizigo yangu inafika Kigali. Lakini ndaenda mie peke sunisindikize. Kigali siyaenda ndakusindikiza pastere. Aseme hapana, vya kukukatishia madokima vinaniona. Mimi nawaza sana unataka uliza watoto watakula nini. Acha niambie bibi yangu atabapa kwanza $20. Baikule hata de jour gisu tutangwa narudi. Wewe kama unaona miujiza ya Mungu, shie tu kwa hapa.
Mimi ukitaka kusema Mungu akuwake au yamalize ile maneno ndakwambia nyamaza, nyamaza. Mungu iko. Njoo hapa wewe ambaye una manunguniko sababu ya kipindi kigumu na kizito huko unapitia. Njoo hapa wewe ambaye ulishakata tamaa, wewe ambaye furaha inaenda inatoka ndani yako, haujitoe tena kutumikia Mungu kama zamani. Kazi ya Mungu unaanza kuifanya kwa kusukumwa sawa ile na mitugari tuko tunaona ya panzi kasie. Si mnaziona zile mitugari haziondokake bila kusukumwa. Mbele haukukua vile. Njoo hapo utengeneze. Njoo hapa utengeneze. Njoo hapa utengeneze. Una manunguniko, shakata tamaa wewe. Unakuwa mtu wa kusema sema mingi, ulipoteza zamu za maombi.